School alifundishwa utoaji ni siri ya mafanikio. Kwa hiyo hawezi kuacha kutoa. Jamaa anatoa bila kusubiri asante. Pengine ndiyo maana anabarikiwa kila kukicha. Lakini hata moyo wake kujitoa unambeba. Mtoaji ni mtoaji tu. Hata kama hana cha kutoa, atatoa muda wake. Kuna mijitu ina mawe hatari lakini haitoi hata. Alafu binafsi ananikosha sana anavyoishi na watoto wake. Anaishi nao kama washikaji zake vile. Ana zile za baba, akiingia ndani amani inatoweka. Kama ilivyo kawaida sana kwenye familia zetu za kimasikini. Muda wote dingi amenuna. Maza anaishi kimachale na watoto wanaishi kwa kuzengea. Umasikini ni hovyo sana. Sasa huyo ndiye Samuel Ruto, mwanasiasa ambaye hajawahi kushindwa uchaguzi. Jaribu ufuatilie uone. Jamani mjanja kwelikweli. Akiona kuna harufu ya kushindwa anakwepa kilaini. Kipindi ametangaza kuutaka urais, KANU akamzibia. Aliondoka KANU na kujiunga na ODM, akatoka na ubunge. Akiwa ODM, Odinga alionyesha kumletea kiwingu hadi kumfukuza waziri. Akamkwepa kwa kuachana na ODM na kusonga mbele kivyake. Aliondoka ODM Januari 15 mwaka 2012 na kufanikiwa kuunda chama chake cha United Republican Party URP. Huko mtaani wakakutana na Uhuru Kenyatta ambaye naye alishaasi chama cha KANU na baadaye kuunda chama chake cha The National Alliance TNA. Wakaungana na kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Wakachukua nchi, Ruto naibu wa rais na Kenyatta ni rais. Mwaka 2017 Ruto na Kenyatta wakaingia tena kwenye uchaguzi mkuu. Mabwana hao wakashinda tena. Walimshinda Raila Odinga, Odinga akakataa matokeo. Mahakama ikayafutilia mbali. Uchaguzi ukarudiwa, lakini Odinga akasusia marudio ya uchaguzi, akiamini mabwana hao watamuibia tena. Badala yake akajiapisha kama rais wa Kenya. Bwana huyu aliapishwa na wakili Matata Miguna Miguna. Sasa baada ya kuapishwa alirudi nyumbani kwake badala ya kwenda Ikulu. Hii ilimletea shida Miguna Miguna na kufukuzwa nchini, mpaka leo hii anaishi uhamishoni. Ila nimesikia Ruto alivyochukua nchi amesema Miguna arudi nyumbani. Hakuna haja ya nchi ya amani ya Kenya kuwa na wakimbizi. Ruto ametangazwa kuwa rais wa tano hivi majuzi tu baada ya kumshinda Raila Odinga pamoja na kupigiwa debe na Rais Uhuru Kenyatta. Ndiyo, katika uchaguzi huu wa mwaka 2022 Uhuru alimbeba hasimu wake wa muda mrefu Raila Odinga. Kitendo hiki kilimuudhi sana Bwana Ruto. Kama kawaida yake, Ruto akiona kuna mazingira ya kumkwamisha huwa anakwepa haraka. Kitendo cha Kenyatta kuanza kumkumbatia Odinga na kumpuuza Ruto kilimfanya Ruto kuihama Jubilee na kujiunga na chama cha UDA, yani United Democratic Alliance UDA. Katika moja ya kampeni zake, Ruto alisikika akimwambia Rais Uhuru Kenyatta aache kumtisha. Nikimnukuu anasema, "Rais, tafadhali wacha kuzungumza kunihusu. Zungumzia mgombea unayempendelea. Tuambie ajenda ya huyo jamaa. Achana na William Ruto. Nilikuunga mkono wakati ulitaka mtu kukuunga mkono. Kama hutaki kuniunga mkono, achana na mimi kabisa." Mwisho wa kunukuu. Katika hili Uhuru Kenyatta anaweza kuwa alibugi au ilikuwa danganya bwege kama wasemavyo Wapemba. Sasa nimalizie kwa kusema kwamba William Ruto amezaliwa Disemba 21 mwaka 1966 katika kijiji cha Sambuti nchini Kenya na ameingia Ikulu tarehe 13 Septemba mwaka 2022, takribani miaka 16 tangu atangaze kuutaka. Ruto ana mke mmoja na watoto 6.